Kwa majina naitwa Delvin Odhiambo. Ilikuwa mwendo wa saa 1:30 ambapo tulisikia geti ikigonga na nguvu, tukasikia ni kama kuna kitu imeingia. So venye tulitoka, kumbe ilikuwa ni nyati imeingia. So kuingia ndo mimi na jirani yangu tukaanza kushout wenzetu wasitoke nje, wasiache watoto watoke nje. So venye aliingia akaenda hadi pale. Venye alifika pale akasikia sauti yetu tukishout, akarudi kwa motorbike ilikuwa hapa, akagonga motorbike karibu mara 4 ikiroll.
Hiyo nyati.
Yeah, hiyo nyati. So after tumeshautia watu tena ikarudi pale ikidhani ni way out. So venye iliona kama iwezi enda through, ikarudi na ikagonga tena motorbike another round, then ndo ikatoka nje mbio. So iliniharibia motorbike venye inaonekana hapo.
Ya, na tukiangalia hii plot yenu ni ya tenants hapa hivi ndani, hatari ni kama aina gani saa hiyo asubuhi kama mtu angekuwa ameiona?
Hatari, for example, kama mtoto angekuwa nje ama mtu yeyote angekuwa nje, ingekuwa ni mambo ingine tofauti, ingekuwa kama maafa. Yeah.
Na hapa kwenye tunaona mko na gate. Hiyo nyati ilikuwaje ikaingia? Ni mtu?
Gate iko but kuna mtoto alitoka asubuhi akienda kununua maziwa. So maybe venye aliingia akaona ni kama gate iko wazi, so akajiforce kuingia ndani through.
Okay.
Yeah.
Na umekadiria hasara gani hivi leo kwa motorbike yako?
Hivi leo kwa motorbike yangu nimekadiria hasara kubwa sana juu imekata wiring, imetoboa tanki, imeharibu clutch, imeharibu mpaka front wheel. So tuseme approximately inaweza enda kama 35,000. Hiyo ni hasara imenipatia mimi kama kijana mdogo. Yeah.
Pengine ungekuwa na ujumbe gani kwa KWS?
Mi ningeomba tu kama KWS wanaweza fanya ile kitu inaitwa compensation, at least wa come through.
Ndio.
Juu mi right now siwezi sema niko na uwezo ya kutengeneza hiyo motorbike once. So kama wanaweza come through, at least nitashukuru sana wakiweza nisaidia ku repair my motorbike. Yeah.
Pengine ungetueleza mbona hii motorbike ni muhimu sana kwako?
Hii motorbike ni muhimu kwangu kwa sababu inanisaidia mi pande yangu, upande wa inanilisha, inanivisha, inanifanyia mambo, inani keep yani.
Ndio kifaa yako ya kazi.
Ndio kifaa yangu ya kazi. Yeah.
Asante.
Thank you.
Kwa majina naitwa Joshua Kipngetich. I'm the grandson of the victim ambaye mmesikia ametajwa ni Mama Rael Rono. We have three elders nyumbani. Mwenye amekuwa affected ni mmoja amepatikana wakati alipokuwa anaenda mazishi hapo kwa jirani, wakapatana na nyati ikikuja nyumbani. Now, swali langu la kwanza ni KWS walisema wakaaji wa huku huwa wanavuka mipaka kuingia upande wa kwao. Wakati kama huu ni mnyama wao amevuka mpaka akaja upande wetu. Je, nani mwenye makosa? She is elder. Ameshaumizwa. Destruction destroyed. Who will compensate her? Health yake itarudishwa aje sawa? Considering that she is much older. Amevunjwa mkono, amevunjwa mguu na amekanyagwa kidole. As we talk now, ako hospitali. The rest true hawatoki sababu ya uoga. Laxity ya KWS inaweza kuonekana, but when it comes to our side they act weird, but they don't do much of their work. So we kindly request the government, especially the local government ya Nakuru, mkuje on the side of wananchi. Hawana mtu mwingine wa kuwaongelelea apart from those leaders that they represent them. Because as a community, she was a community leader, she's a church leader, but sasa ameumia. We kindly request, as a family, as neighbors, we humbly request KWS to do their work. Wafanye tu kazi yao, cause community hapa, umbali hapa na game park ni mbali, lakini wanyama wanapita miles away from the park na wameleta destruction. It is for that. So my question is, KWS wakati kama huu, Ni sisi tuko game park ama ni nyinyi ndio mmekuja kutuchokoza? I think they have the right answer. Ni hayo tu.
Asante sana. Kwa majina ni Boni Rotich, mkazi wa hapa Barut, Soimet Village. Siku ya leo tumeshuhudia mambo ya maajabu hapa Barut, sehemu ya Soimet. Buffalo zimetoka, buffalo 4 na imeleta shida sana hapa Barut. Mpaka sasa hii bado ziko, moja imeangushwa hapo na watu wako katika hali ya kushtuka sana kwa sababu mambo kama haya tunakuwa tunashuhudia kila siku. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kutuma ujumbe kwa KWS. Hata na unaona unasikia watu wako hapo, nafikiri kuna moja pia inasumbua watu. Siku ya leo tunataka kutuma message kwa KWS ya kwamba kazi yao ni kulinda wanyama. Kama kuna fence, mambo ya fence huko waweze kushughulikia. Tunasema hivyo kwa sababu wakati mwingi sana tuko na shida na watu wa KWS. Watu wakiingia pale wanatritiwa kama wanyama. Wanyama wakikuja kwetu hawashughulikiwi kwa emergency. Tunapoongea hivi siku ya leo, mama mzee, mama ambaye tunategemea kwa hii community ako hospitalini, amevunjwa mguu, amevunjwa mkono, hatujui hali yake. Kuna mtu pia ameharibiwa pikipiki, kuna kijana amegongwa pale Kapkures. Kwa hivyo tunatuma message kwa watu wa KWS washughulike na mambo ya wanyama, wa fence KWS, ili watu wa Barut tuweze kukaa kwa amani, kwa sababu hao wanyama wametusumbua sana. Asante.
Watoka hapo watoto. Huyo mbuzi bwana.
Na
Hawa vijana nimemwambia tu.
Iko wapi?
Iko hapo, iko si kwa.
Iko kwa hiki.
Awe. Ni hivi ndio ipushiwe iende hivi. Lazima tujipange side moja ndio iende hiyo side nyingine. Si ndio? Lakini mkizingira itaua mtu.
Twende hivyo.
Kujeni hii side itoke iende hivi.
Mama wenzako ameenda aje?
Gari ndio hiyo hapo. Ndio hiyo. Imekufa kumbe ilianguka.
Wewe.
Tunakula.
Na mtuwekea kwa news. Wewe. Na kuna ingine bado.
Mtoto kila maneno.